Na vile vile tunaambiwa jukumu lingine la mwanamke, la mama katika familia ni kujiepusha na kujifaharisha katika mambo ya mali. Yaani aepuke kujifaharisha, kwa sababu kama tunavyojua huenda mume hana kipato ambacho labda cha kufikia kikubwa zaidi kama watu wengine, lakini kama mke atakuwa yuko sambamba na mume wake, kwamba kuridhika na hiyo hali walionayo, hakutokuwa na mgongano wowote. Lakini kama mume hana kipato kikubwa, lakini mke anataka kujifaharisha katika jamii, kujifaharisha katika marafiki zake au familia yake, hapo kutakuwa kuna migongano. Lakini tunaambiwa mke inabidi ajifunze kutojifaharisha mbele za watu, yaani aridhike na ile hali ambayo wanaipata katika familia yake, na aepushe mambo ya kujifaharisha.
Katika familia.
Sio kama tulivyoongea katika vipindi vilivyopita, aridhike na ile hali alionayo, asione katika nyumba fulani kuna kitu fulani na mimi lazima nikipate. Haangalii kwamba je, sisi tuna uwezo kama wa huyu mtu fulani.
Ndio.
Inabidi apime. Kama anaona hamna uwezo, basi aachane navyo, asiwe katika ule upande.